Hayawi hayawi sasa yamekuwa. Maneno hayo yanachukua nafasi kubwa kufuatia gumzo la ndoa ya star wa filamu Bongo Elizabeth Michael aka Lulu na mkurugenzi wa EFM Radio pamoja na ETV Francis Anthony Caesar maarufu kwa jina la Majizo. Wawili hao ambao uchumba wao ulidumu kwa muda mrefu sana kiasi cha washakunaku kusema hawawezi kuoana tena, walitimiza ndoto yao hiyo Februari 16 mwaka 2021 katika kanisa Katoliki la Mtakatifu Gaspar lililopo Mbezi Beach jijini Dar es Salaam. Ndoa hiyo licha ya kutokuwa na mbwembwe nyingi ilinoga na kushtua walio wengi, lakini kubwa ni jinsi wawili hao walivyokuwa wamependeza na kuonyesha furaha ya kupitiliza kufuatia tukio hilo la kuwa mwili mmoja. Itakumbukwa Lulu alivishwa pete ya uchumba Septemba 30 mwaka wa 2018, lakini katikati hapo zikatokea sarakasi kibao kiasi cha wengi kuhisi ndoa yao imeishia gizani. Hata hivyo, wenyewe mara kadhaa walikuwa wakisema bado mipango yao ya kuwa mke na mume iko pale pale na hatimaye wametimiza jambo hilo la heri.
Francis, pokea pete hii iwe ishara ya mapendo yangu na uaminifu wangu kwako. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Baada ya ndoa hiyo kufungwa, shauku kubwa sasa kwa walio wengi ni kuona jinsi sherehe ya ndoa itakavyokuwa, kwani awali kulikuwa na ahadi za ndoa hiyo kutikisa dunia. Sheko TV inawapa hongera wawili hao na kuwatakia kila laheri katika safari yao hiyo walioianzisha, na kusihi tu kuendelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na habari mbalimbali za ndani na nje ya Tanzania. Sheko TV, maisha kwanza.